Kuna academies 56 ambazo kupitia bajeti hii na bajeti zitaendelea kutengwa kwenye miaka inayokuja, tunajenga kwenye shule kila mkoa ili watoto wanavyoshiriki michezo kuwe kuna mahali ambapo sio mbali na eneo analosomea mtoto, hizi shule za msingi na kata, ambao ni academy maalum ibobezi.
Mm. Mm. Mhm. Okay.
Kwa hiyo kwa kwanza ndani ya nchi kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tunajenga academies 56 nchini.
Mm.
Lakini vile vile nimetoa maelekezo kwa wakurugenzi wote nchini. Cha kwanza, kwenye maeneo ya shule viwanja vilindwe dhidi ya uvamizi. Maana hapo nyuma ilikuwa eneo likionekana la wazi la michezo, michezo inakuwa haipewi kipaumbele.
Unakuta gorofa.
Kama kuna mahitaji mengine ya maendeleo wanachukua hicho kiwanja. Hiyo tumesema stop. Maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya viwanja vya shule lazima yalindwe, na maelekezo yangu kwa wakurugenzi ni hayo. Lakini vile vile nimeelekeza kote nchini taasisi zetu za shule za msingi, sekondari wapime maeneo yao ya shule kufika Disemba 31,
Mhm.
Ndio.
wawe na hati miliki, na mimi waziri ofisi ya Rais TAMISEMI nipate kopi ya hizo hati miliki ili
Okay.
Okay.
niweze kujiridhisha shule zetu za msingi, shule za sekondari, zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya kama zimetekeleza agizo hili.
Okay.
Kithibitisho ni kopi ya hati miliki.
Ya hati. Okay.
Kwa kufanya hivyo, hata viwanja vya michezo kwenye maeneo ya shule tutakuwa tumevi protect. Lakini nikirudi swali la mwananchi wetu ambaye ametupigia kuhusu shule za kata na viwanja vya michezo, nimwambie kwamba serikali ni mkakati wetu kuhakikisha tuna kupitia michezo tunatengeneza ajira, kupitia michezo tunaendelea kuibua vipaji. Hivi tunavyozungumza, ofisi ya Rais TAMISEMI tunashirikiana na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuendesha UMITASHUMITA imeisha, sasa hivi tuko UMISETA kule Tabora.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo tunaendelea kutambua na kufanya kipaumbele shule zetu za kata kuwa na maeneo ya viwanja.
Ndio.
Kwa hiyo tunamshukuru mwananchi huyu kwa kutukumbusha jukumu hili, na nimhakikishie pamoja na Watanzania tutaendelea kulifanya hili jambo kuhakikisha shule zetu za kata mpya na za zamani, kwa zile ambazo hazina viwanja vya shule na zimeshajengwa, hayo ni mapungufu ambayo tunayajazilizia kwa kuhakikisha maeneo ambayo si mbali na hiyo shule kunakuwa kuna kiwanja kwa ajili ya watoto wetu.
Ndio.
Ya michezo.